Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu mtume wetu na mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mushahidin alkiram, ahbaba rasulillah, watazamaji wetu wapendwa, vipenzi vya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo insha Allahu taala, baada ya kutulia kiasi katika fasla yetu na hilqa zetu za mirathu nabii sallallahu alaihi wasallam, leo insha Allahu taala nimekusudia kuja na somo la al-istighfaru wa tauba, istighfar na tauba, ambapo hii tutazungumzia na kuhusia hadithi nazo za Mtume alayhi salatu wasalam, tena ambazo zimekuwa sahihi, kwa sababu mwanadamu mahama kanat, namna atakavyokuwa, lakini Mtume anasema kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mwenye makosa. Kama una hii una hii, kama uli riba inaweza kuwa ni muongo, na kama sio muongo inaweza kuwa wewe ni mzinifu, na kama si mzinifu inaweza kuwa wewe ni mlevi na mfano wake. Kwa kila mwanadamu yeyote anazo nuqat, anazo dosari. Alkamalu lillah subhanahu, mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Vile vile na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu ni maasumini, nao ni manabii. Ama sisi wengineo, kila mmoja ana jambo ambalo jambo hilo anamkosea Mola wake jalla jalaluhu, na akija mtu kujitakasa kwamba yeye ni mia kwa mia pure mcha Mungu, hana dosari, wallahi bila shaka huyo atakuwa ni muongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, basi nyie musijisifie wema wa nafsi zenu kwamba nyie hamna kosa hata kidogo. Allah peke yake ndiye anajua mcha Mungu ni nani wa ukweli. Hii ni aya. Kisha nyingine Allah anamuuliza mtume wake, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha. Je, umewaona wale watu ambao yamdahuna anfusahum, wanatakasa nafsi zao kwamba wao ndio wema na wema uko na wao na hakuna mtu mwingine anafikia wema huo, lakini Allah anamtakasa mtakaye na kumsafisha mtakaye. Vile vile ikiwa Mwenyezi Mungu ametuambia haya, anatuambia tena walaula fadlullah ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzaki man yasha, na lau si fadhila za Mungu asingepata kutakasika mmoja wenu milele, lakini Allah amtakasa amtakaye. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, na lau isingekuwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yenu na rehma zake, mungemfuata sheitani ila watu wachache sana. Kwa dalili hizi alqatia, tena za mkato, hebu tuje na somo la Mtume alayhi salatu wassalam juu ya istighfar, kutaka msamaha, kwa sababu sie tumejaa makosa, tunateleza. Kuna mtu hapa haongei na mzazi wake, Kuna mtu amekaa mwezi mzima, mwaka mzima hajawahi kuisikia sauti ya mzazi wake. Yeye anakula na familia yake, mke wake na watoto wake, lakini mzazi wake pale ushago, pale kijijini, pale mashinani anateseka. Na khamsa salawat, anagonjeka, hana matibabu, anashinda njaa, hana chakula, hana mavazi, lakini mtoto wake huku mjini ni salafi mzuri sana alhamdulillah, ni salafi kweli kweli, Sheikh. Tena wanahimizana kwamba bana, usichanganyike na watu hao kwa sababu utapoteza dini yako. Lakini anasahau kwamba yule mzazi ana wajibati kwake, anatakiwa azitekeleze kwa ajili ya mzazi wake. Atakuwa ni mchawi, atakuwa ni mganga kienyeji, atakuwa ni nani ni nani, ni mlevi, muuza pombe, lakini huyo ndo mama yako, huyo ndo baba yako. Sasa leo anakazana mtu kuwarekebisha baba za wengineo, anakazana mtu kuwarekebisha wajomba za wengineo, anakazana kurekebisha kaka za wengineo, wakati yeye wajomba zake ni mushrikuni, wakati yeye shangazi zake ni madanguro, wakati yeye dada zake wamealwa huko mashinani, huko vijijini huko, lakini akija mjini hapa amekuwa salafi, pepo ni yake yeye na kikundi chake, wale wengine wote fi nari jahannama khalidina fiha abada. Wa andhir ashirataka alaqrabin, Mtume anaambiwa na Allah, onya jamaa zako wa karibu, nenda kwa wajomba zako wapelekee usalafi wako sasa huo, nenda kwa shangazi zako wafundishe hizo hadithi sahihi. Sasa ni wakati na wao wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala, ni wakati na wewe ukamketishe shangazi yako, ukamketishe mjomba wako, umpatie habari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukamkumbushe sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Usibaki tu hapo Kongowea, Nyali, ukaja sijui Kizingo, ukarudi tayari Majengo, ukarudi tayari sijui Kibokoni, mwingine uko pale tu Mtongwe, Likoni, sijui Ukunda. Nenda kule mashinani kule, kuna watu wako kule ambao Allah amekwambia ukawaonye, ukawakumbushe. Acha kutukana baba za watu, shangazi za watu, wajomba wa watu, wakati huo wajomba zako wamekaa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa hii kama ni dawa ya haki kama tunavyodai, basi tuipelekeeni jamaa zetu ambao wanatuhusu, baadaye ndo turudi kwa watu wengineo. Sasa usionekaniwe tu msikitini pale ulipo, wewe ni mcha Mungu, wewe ni salafi jadid, wewe sijui ni nini, dini kwako imekita, lakini hebu ni wewe peke yako, jamaa zako wote hata swala hakuna, na dawa hujaifikisha wewe. Ulisoma ukasoma ukamaliza, ubaki hapo hapo, unalingania watu uliosoma nao. Hadithi unazitoa kwa watu uliosoma nao, eh? Unampatia hadithi sahihi aliyetoka fasila pamoja na wewe, marhala pamoja na wewe. Hiyo ndio darasa. Kwa hivyo kila mmoja afungua kitabu chake pale anaangalia. Kuna watu vitabu hata hawajui, kuna watu hata juzuu ya kaida hawana. Wewe umekaa tu hapo unafundisha mutuni hizo, mutuni hizo zipelekeni kwa watu ambao kwamba wanahitajia hiyo dini. Bab al-istighfar wa tauba, mlango wa istighfar na kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukizingatia kwamba sote tuna makosa, awe mtu ni salafi, awe mtu na ahlus sunna wal jamaa, awe atajiita nani atajiita nani, hizi zote ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukituitia sisi ni kwamba fa intabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, ikiwa watu watatubia, washirikina wataacha ushirikina wao, makafiri wataacha ukafiri wao, watamke shahada ya la ilaha illallah, wakubali kuswali waswali, watoe na zaka, ni ndugu zetu kwenye dini. Kwa hiyo haijalishi hayo makundi, cha msingi watu watamke kalma sahihi kabisa, isikuwe na ushirikina ndani, Wa perform prayer sala, watoe na zaka, wafanye ibada saum, tayari ishakuwa hawa ni ndugu zetu. Tumenasema man sala salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslim, yule atakayesimamisha sala yetu akasali kama tunavyosali sisi, akaelekea na kibula yetu na akala tunavyochinja sisi, huyo ni Muislamu. Ikiwa sisi ni wakosefu, basi njoo pamoja nami katika mlango huu wa kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anasema wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, huyo ni mtume wetu Muhammad, anaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inni, haki yangu mimi mtume wenu, la astaghfirullaha, daima namtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Alistighfar wa satru dhunubi wa tarku almuakabati alaiha, kutaka msamaha maana yake ni zile dhambi ulizofanya Mwenyezi Mungu azisitiri, azifiche na akuache wewe huru, asikuadhibu kupita dhambi hizo. Wa atubu ilaihi, kisha Mtume anasema na ninatubia kwake huyo Allah, fil yaumi, kila siku, kwa kila siku, akthara min sab'ina marra, akthara min sab'ina marratin, zaidi ya mara 70. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayhi, kwa siku zaidi ya mara 70. Hadithi hii ikaipokea al-Imam Bukhari ma al-Fath, kaipokea Imam Bukhari ma al-Fath, pamoja na Fathi, ukurasa wa 11, hadithi nambari 101. Hadithi ya pili, sallallahu alaihi wasallam anasema ya ayuha nnasu, enyi watu, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, takeni istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni, kwa sababu mimi, hakika yangu mimi, atubu fil yaumi, natubia kwa kila siku, katika kila siku, ilaihi, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mi'ata marratan, mara 100. Ile ya kwanza amesema Mtume akthara min sab'ina marra, zaidi ya mara 70. Riwaya ya pili fil yaumi, kwa siku mi'ata marra, mara 100. Kwa hiyo idadi ni ya kwako. Cha msingi taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ziwango utakazoweza. Jitahidi ndugu yangu Muislamu, usibabaishwe na watu wa makundi hao. Wewe shika tauhidi yako iliyosalimika, shika ibada yako ya swala vizuri, shika ibada yako ya somo vizuri. Kama unacho Allah amekuruzuku katika mali, toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istaghfirillah, taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lete tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema waman ya'mal min as-salihat, na ama yule ambaye kwamba atatekeleza miongoni mwa mema, si yote, wala hatuwezi tekeleza yote, kiasi tu katika wema. Umefanya hii imekushinda hii, umefanya hii imekushinda ile. Wa huwa mu'minun, aliyakuwa amebeba imani salama, si mshirikina. Fala kufrana lisa'yi, anasema si hatuwezi kusahau na kufuta na kudidimiza na kuacha bidii yake aliyotenda mwanadamu huyu Muislamu huyu. Wa inna lahu katibun, na hakika kwake yeye sisi tuna waandishi wetu wana rekodi bidii yake na amali zake. Ihdhar an takuna mubtadia, chukua tahadhari, usiwe mzushi, usizue, usilete bidaa kwenye dini. Jitahidi kutekeleza matendo ambayo yapo chini ya mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu inachotajiwa sio wingi wa matendo, sio wingi wa matendo, bal akhlasuhu wa aswabuhu, hata yawe machache, lakini yawe ni matendo yaliyochumwa kwa ikhlas, Na yawe ni matendo yaliyokuwa mazuri, bimaana yako chini ya maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man qala, yule atakayesema nini? Astaghfirullah alazima, namuomba msamaha, namtaka msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu mkubwa, alladhi, ambaye kwamba la ilaha illa huwa, Allah ambaye kwamba hapana mola isipokuwa yeye tu, alhayyul qayyum, tena aliyekuwa hai na wakubakia milele na milele, wa atubu ilaihi, na natubia kwake makosa yangu mimi, mazalali zangu hizi, mitelezo telezo niliyokaa nayo, mara mwongo, mara hii mara hii mara hii, nataka tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafara Allahu lahu, Mtume anasema huyu Mwenyezi Mungu atamsamehe yeye, wa in kana, hata kama atakuwa yeye fardha min azahfi, ametoroka zitani. Watu walikuwa kwenye zita za jihad, yeye akakula kona. Akisoma, akiomba dua hii, akisoma dua hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kumsamehe. Hadithi ya pili tuliyosoma ya ayuha nnasu tubu ila Allah ni hadithi ambayo kaipokea al-Imam Muslim, hadithi nambari 2076. Hadithi ya tatu wa inkana fardha min azahfi, hata kama kikimbia zitani, ni hadithi ambayo akhrajahu Abu Dawud, kaitoa al-Imam Abu Dawud ukurasa wa pili hadithi nambari 85, wa Tirmidhi na al-Imam Tirmidhi ukurasa wa tano hadithi nambari 569, wal Hakim na al-Imam Hakim wasahahahu wa wafaqahu Dhahabi, na akaisahihisha na akaipokea akaikubali kwamba akaiafiki al-Imam Dhahabi ukurasa wa kwanza hadithi nambari 511, na akasahihisha vile vile al-Imam al-Allama Albani rahimahullah. Tazama katika Sahihu Tirmidhi ukurasa wa tatu mia moja, ukurasa wa tatu hadithi nambari 182, wa Jami' al-Usuli al-Ahadith ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam ukurasa wa 4 hadithi nambari 389 bitahqiqi Arnaut. Faida ya astaghfirullah. Kisha Mtume akasema katika hadithi ya nne, aqrabu ma yakunu rabb, sehemu ambayo kwamba anakuwa karibu Mola mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, min alabdi, kwa mja wake, fi jawfi llaili, ni katika ile jawfu llaili, katikati ya usiku, jawf katika kipande cha usiku, alakhiri cha mwisho, slice ya usiku ya mwisho, jauf kipande cha usiku ule upande wa mwisho kabisa. Fa in istata'ta, Mtume anasema ukiweza, ewe mtazamaji Muislamu, ukiweza ewe mja Allah, ewe uliyezungukwa na madhambi, ewe uliyezungukwa na makosa, ukiweza, na hakuna ambaye hana makosa, hakuna yeyote, hakuna, sidanganywa. Mtu awe na ndevu mpaka zianguke kwenye kifua, kanzu ikuje katikati ya muundi, mswaki kwenye mfuko hapo, astaghfirullah, astaghfirullah. Hakuna ambaye hana dhambi. Sasa Mtume atoa maelekezo, fa in istata'ta, na ukiweza, basi kama utaweza, antakuna mimman yadhkuru llaha fi tilka saa, ukiweza kuwa miongoni mwa wale watakaoweza kumtaja Allah katika nyakati hiyo ya jauful layl, ambao Allah yupo karibu na waja wake zaidi. Mtume anasema fakun, kuwa bimaana amka, epukana na usingizi ha? Wa bil ashari hum yastaghfirun, na katika nyakati za maladaku wao wamekaa wanaleta istighfar. Wallahi, amalia hii unaipata sana kwa ndugu zetu hawa wa tabligh, pamoja kwamba watu wanadai wana ilmu hawakusoma au wasomi wavivu kweli kweli, wavivu kweli kweli.
Anataka msikiti mzuri, apepewe na kiyoyozi, awekewe tupa ya mineral water kwenye meza hapa na hapa, antoa maoni yake, ampangusa, akiregesha. Sasa hii kuna watu vijijini kule maji wanaokunywa hata kuoga ukapewa huwezi kuyaoga. Maji wanaokunywa hata ukaambiwa tawadhia haya utafikiria mara mbili mbili. Wanahitajia kuyapata mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, wanahitajia kupata ayat yutla alaihim, aya za Mwenyezi Mungu zikasomwe kwao wazisikie, nao wafahamu kwamba kuna wajibu ya kushika tauhid al-khalis. Kwa Mtume anasema nyakati hiyo ambayo Mwenyezi Mungu yupo karibu zaidi na waja wake, utakapo kama utaweza wewe kuwa miongoni mwa wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala fi tilka saa fakun, kwenye nyakati hiyo basi kuwa. Kaitoa hadithi hii al-Imam Tirmidhi wa Nasai wal Hakim. Tazama katika Sahih Tirmidhi wa Jami al-Usul wa Tahqiq ya Arnaut. Hadithi ya tano katika fadla hizi za istighfar na tauba, Mtume alayhi salatu wasalam anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, sehemu ya karibu zaidi ambayo mja anakuwa karibu na Mola wake, sehemu kipengele ambacho wewe mtazamaji unawa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni kutukua dua hapa na kuipeleka hapa, sehemu ambayo Allah yupo karibu na sisi zaidi. Wa huwa sajidun fa akthiru dua, ni pale wakati Muislamu yupo kwenye sujud, ima ni swala ya faradhi au ni swala ya nafila sunna. Ukisujudu pale upo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Kwa hiyo jitahidi kukithirisha dua hapo, sio kwamba ni sijida ya mwisho peke yake, bali sujudi zote, sujudi zote jitahidi kukithirisha maombi yako hapo. Unapokuwa katika sujudi, uko ndani ya sala, dua zote zinakuja kwa lugha hii moja, lugha ya Qur'an, lugha ya watu wa peponi, lugha ya Mtume alayhi salatu wasalam, arabiyun mubin, Kiarabu iliyokuwa fasaha wazi, na iwe ni dua zilizokusanyamana nzito ya pamoja, sio taka kijiko, sufuria, sahani, kibakuli, kikombe, nitakana jagi pia lilisha. Unaomba hasana za dunia zote. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ala atakujalia senti, utanunua hiyo kijiko yako, utanunua sahani yako, utanunua. Hivi ndivyo inatakiwa. Kwa sehemu ya sujud ni sehemu ambayo mja yupo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Wewe jitahidi kuomba dua sehemu hiyo. Insha Allahu taala, kwa hadithi tano hizi ambazo zote zinahimiza masail ya istighfar na tauba, Mwenyezi Mungu ajalie tuzifanyie kazi na Allah tulipe kila la kheri, aturuzuku tauba kabla tujafa, atupokelee matendo yetu pamoja na udhaifu wetu. Mwenyezi Mungu atujalie vifua vyenye unyenyekevu na roho zilizo salama, kwa sababu almalu yauma la yanfau malun wala banun, wallahi itakuja siku ambayo senti yako senti yangu, nyumba yako nyumba yangu, ng'ombe zako ng'ombe zangu, mbuzi zako mbuzi zangu, shamba zako shamba langu, hazina manfaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala watoto tuliokuwa nao. Tutumie vitu hivi, mali hizi, chumo hizo, watoto hao kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man ata Allaha biqalbin salim, manfaa khairi ni kwa yule ambaye kwamba ataondoka duniani hapa afike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo msafi, moyo hauna hasad, moyo hauna hiqdi, moyo hauna dhaghain, moyo msafi, moyo mnyenyekevu, Moyo mpenda kheri, moyo unaojali masaili ya ndugu zake, sio kujiona. Wallahi, masahaba siku moja wamekaa wanazungumzia shari za Dajjal na hatari yake. Mtume akawaambia, nisikwambieni shari zaidi ya Dajjal? Naambia arriya shirkun asghar, shirki ndogo. Yaqum arrajul au yaqum arrajul, anasimama mtu anasali, lakini sala hii ikawa ni kwa sababu ya mtu fulani. Ha? Mtu atoa darsa, ikawa darsa hili kwa sababu asemwe ni kwamba ni mzungumzaji mzuri. Anasoma mtu Qur'ani, lakini anasoma ili aambiwe yeye ni msomi mzuri na mfano wake. Hatari sana, hatari sana. Mwenyezi Mungu atujalie tupate mwisho mwema, atudumishe kwenye taa na ibada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.